Hii ni taarifa ambayo imeripotiwa kutokea huko Njombe na imepata nafasi sana na headlines huku mtandaoni, huku ikiwa na comment za watu maarufu na watu wa kawaida tofauti tofauti, ambapo kwa upande wa wanawake asilimia kubwa wao walikuwa wakiunga mkono. Imeripotiwa Aprili 23 kutoka Njombe, ambapo mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Njombe ambaye ni Wilfred Willa aliweza kuitaka jamii mkoani humo hususan wanaume kutambua kuwa fedha inayotafutwa na mwanamke aliye kwenye ndoa ni ya kwake binafsi, lakini fedha inayotafutwa na mwanaume ni ya familia, jambo ambalo litasaidia kutatua migogoro ya ndoa. Alikuwa akizungumza katika semina kwa viongozi iliyoratibiwa na Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilayani Njombe, ambapo aliweza kusema ni vyema wanaume watambue majukumu yao katika familia kama inavyoeleza sheria ya ndoa, kwa kuwa itasaidia kupunguza migogoro ndani ya ndoa. Sasa nikinukuu kile ambacho alikizungumza, alisema hivi: mwanaume au mwanamke, ukijua majukumu yako kwenye familia hautakuwa na kelele. Ukisoma sheria ya ndoa inasema baba atawajibikia kuhakikisha familia yake inakuwa na ustawi na mwanamke atafanya majukumu ya baba kama baba hayupo au hana uwezo wa kutekeleza majukumu kwa wakati huo. Kwa hiyo fedha inayotafutwa na mwanamke ni ya kwake na inayotafutwa na mwanaume ni ya familia. Imekuwa na mjadala sana huko mtandaoni, wanawake wameunga mkono, wanaume wameona mbona kama inakuwa uonevu na nini. Nimemwona Flavian Watata alicomment akisema ngoja awe naye msoma comment. Muda huu nikukutanisha na mwanasheria ambaye yeye anatufafanulia kweli hiyo sheria ya ndoa inaelezaje kwenye hili. Ni kwamba mwanaume alete fedha nyumbani lakini asiitegemee fedha ya mtoto wa kike, na mtoto wa kike hata kama akiwa na fedha inabaki kuwa ni ya kwake na sio ya familia, na mwanaume ndio familia. Eti mwanasheria, hii imekaaje?
Kwa majina kwanza anaitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Nimefurahi kwa mjadala huu. Kwanza niseme tu ukiangalia sheria yetu ya ndoa ambayo imefanywa marekebisho miaka kadhaa iliyopita, lakini sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Hii sheria ya ndoa iko wazi tu, ukisoma kifungu cha 56 alafu utaangalia kifungu cha 58 kimeelezea mpaka kifungu cha 59 kimetoa maelezo tu jinsi gani haya mambo yalivyo.
Yeah.
Lakini niseme tu kwamba mwanamke kama mwanamke, yeye kama yeye ni mama katika familia, lakini baba ni kichwa cha familia.
Ndio.
So baba ndio mtafutaji fedha na mama ni mpokeaji. Hiyo ndio presumption ya sheria yetu ya ndoa. Sasa ikitokea mpo katika mahusiano haya ya husband and wife, maana yake nini?
Yeah.
Kwamba baba ndio anakuwa key, ndio anakuwa responsible kuilisha familia. Lakini mwanamke anaweza kufanya biashara zake akapata fedha, zile fedha za kwake na sio za baba, na anaweza kufanya mambo yoyote ambayo anajisikia yeye kuyafanya.
Okay.
Yes. Ndio maana wanasema baba ni kichwa cha familia. Hujawahi kusikia hata siku moja wanasema mama ni kichwa cha familia.
Okay.
Lakini niende mbali zaidi, ukiangalia sheria yetu hii ya ndoa ya mwaka 1971 iko tu very clear.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kifungu cha 63 kinaelezea niseme duty ya ku maintain familia.
Yeah.
Lakini ukienda mbali zaidi utakuja kugundua kwamba katika sheria yetu hii yenyewe inatambua ikitokea ukiangalia kifungu cha 64 cha sheria ya ndoa iko very clear kwamba ikitokea baba maybe amesafiri, maybe hayupo nyumbani, basi mama ana uwezo wa kukopa fedha kwa jina la mume wake.
Yeah. Huh?
Akakopa fedha akaitumia kwa matumizi nyumbani. Anaweza akakopa fedha akaitumia kwenda saluni. Anaweza akakopa fedha kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini tu asitumie, anaweza kusema kwamba asitumie matumizi yale niseme beyond extravagance, yani kwamba ufujaji, asifuje fedha.
Yeah.
Lakini baba akirudi safari anatakiwa alipe fedha ambazo mama amefanyaje, amekopa.
Amekopa.
Lakini niende mbali zaidi, vile vile ikitokea mwanaume amekuwa incapacitated, kwa Kiswahili cha kawaida ni kwamba maybe mwanaume huyu hajiwezi kwa sasa au amepata changamoto ya kiafya, na mwanamke ana uwezo.
Yeah.
Sheria hii ya ndoa iko wazi tu kwamba mwanamke sasa anachukua majukumu ya baba, kichwa cha familia, yeye ndio anaihudumia familia. Imewekwa mazingira hayo, inatambua uwepo huo.
Inatambua ile. Kwa kama mke wangu kanizidi kipato mfano, ina maana ana uwezo wa kusaidia au kufanya kwenye familia.
Yes, sheria iko wazi. Endapo tu wewe hauna uwezo wa kuihudumia familia, kama kuna changamoto za kibinadamu, za kimwili yani zimejitokeza, huwezi kutafuta riziki kama ulivyokuwa unatafuta before. Mama aliyekuwa na uwezo sasa anachukua majukumu ya baba, Yeye sasa ndio kuihudumia familia yake.
Na hapo hata zile mali kama ni alichuma yeye zinatambulika ni za wote.
Swala la mali ni kitu issue nyingine, swala ya mali. Ukiangalia sheria hii ya ndoa ya mwaka 1971 iko very clear. Yenyewe inasema kwamba kutakuwa na mali ambazo mali hizo mtu anaweza akazichuma kwa peke yake. Ukiangalia kifungu cha 58 kiko very clear kwamba mke na mume wanaweza wakawa na mali tofauti. So unaweza ukawa na nyumba, mwanamke anaweza akawa na nyumba ambayo hii ni ya kwake yeye, au mwanaume anaweza akawa na nyumba ambaye aliipata kabla hajaoa. Lakini mwanamke pia anaweza akawa na nyumba ambayo aliipata kabla hajaoa, lakini anaweza akawa na nyumba ameipata au mali yoyote ambayo ameipata akiwa ndani ya ndoa, lakini ya kwake peke yake. Iko hivyo. Hii sheria inatambua.
Okay. Inatambua hiyo.
Yes.
Na kwenye upande huo wa kusaidiana kwenye familia ni lazima kwenye hichi kifungu cha ndoa kinatambua wale wenye ndoa za viapo, ama hata mtu tu na girlfriend wake huko wanaweza wakawa mnaishi tu, labda hii sheria inatambua hivyo.
Niseme tu kwamba ukisema mtu na girlfriend wake, sheria yenyewe hii ya ndoa iko clear vile vile kwamba watu ambao wameishi zaidi ya miaka miwili, usiku na mchana wanaishi kwenye nyumba moja, ni paa moja, lakini vile vile wale watu majirani, niseme neighbor, wanatambua kwamba hawa watu ni mke na mke, mke na mume. Maana yake ni kwamba hiyo inaitwa ni presumption of marriage. Wanaassume kwamba hawa ni mke na mume. Maana yake ni nini? Kitakachotokea baadaye wakigombana watu hawa, kitakachoshindwa kutoka ni kitu kimoja tu, divorce. Kwa sababu hakukuwa na ndoa ambayo imefungwa kanisani au msikitini. Ina maana divorce hakuna kwa watu hawa. Lakini kitakachokuwepo ni kitu kimoja tu, separation, ikitokea kuna ugomvi.
Okay.
Kwamba wanakutenga, mnatengwa, kwamba wewe nenda huku, msubiri kwanza, mtakavyokuwa vizuri mtarudi pamoja.
Pamoja.
Maana yake ni kwamba hawa watu kama wamechuma mali, sheria ina apply vile vile kwamba mali ni ya mke na mume.
Tukiachana hiyo ya mwanasheria na kutueleza namna ambavyo sheria ya ndoa imesema, hapa muda huu nakukutanisha pia na Mwijaku. Huyu ni miongoni mwa watu ambao huku mtandaoni wana nafasi sana, na mara nyingi amekuwa akionyesha yeye na mke wake, kwa mke wake basi anachukuaga fedha ama mke wake anamhudumia na kumjali kama vile ambavyo mwanaume mwingine anavyofanya kwa mwanamke wake. Yaani kwa lugha rahisi, yeye Mwijaku amekuwa akiishi tofauti, na saa nyingine anaenda mbele za watu hadi kwenye vyombo vya habari akijigamba ya kwamba mkewe kampa hiki, mkewe kampa hela, mkewe kamnunulia hiki na kile. Kwenye hili yeye kwake vipi na msimamo na utaratibu wa familia yake? Unaamini ya kwamba fedha ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume itakuwa ya familia, ama kwa Mwijaku naye ikoje?
Kwa upande wangu mimi nina option mbili. Unajua ushauri wa mtu inategemea na mtu aliokuwa naye. Mimi kwangu nimepokea kama tu ni content, kama ni story. Lakini kitu cha mwanamke, mimi ninapofunga ndoa kwa wenzetu wa Kristo, unasikia sisi tu mwili mmoja. Kwa sisi Waislamu kwenye shida na raha, huyu wa kwako sasa. Sasa unaponiambia mali ya mwanamke sio ya kwako, unanipa maswali mawili. Kwa hiyo ndani ya familia moja kila mtu achume kivyake, kwa sababu anachokichuma yeye haujui. Mimi nina mchango mkubwa, mimi kumpa furaha, faraja yeye kufanya kazi, kufanikiwa ni miongoni mwa effort yangu.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuniambia effort cha kwake chake, changu chake.
Ndio.
Dunia imetoka huko, cha mwanamke cha kwangu. Mfano mimi hapa, good example, mimi mke wangu financial yuko vizuri. Sasa ili kuondoa changamoto kama hizo ambazo watu wanafikiria mbele zitatokea, mimi mke wangu kitu anachoninunulia mimi lazima niandike jina langu. Huwezi kusema nimekununulia gari alafu kadi inasoma Ali. Hapana, akininunulia gari kadi itasoma Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku.
Okay.
Chochote. Mfano mimi nataka nimpe zawadi ya nyumba mke wangu. Sasa hivi najipanga kumpa zawadi ya nyumba, lazima nyumba niandike jina lake, ili baadaye watu wasitokaibuka kaleta sintofahamu hizo mnazozifikiria nyinyi.
Okay. Kwa hiyo
Kwa sababu yule kutoa hiyo kauli ni kutokana na watu wanauana baada ya ugawanyo wa mali, au wanapogombana, wanapoachana kwenye kugawana mali. Ndio chote ile inaibuka. Kusema mali ya mwanamke ni mali yake ni kosa. Tayari mmeshakuwa mwili mmoja, mnatengeneza nguzo moja. Iweje kila mtu ana nguzo yake?
Kwa lugha rahisi, nyumbani kwako wewe iko tofauti kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu,
Yaani wewe na mke wako
mimi mali ya mke wangu, mshahara mke wangu namuuliza, mshahara ushaingia? Kama umeingia, naomba hela mafuta, naomba hela kujikimu, naomba hela nini. Ndio maana ya nyumba moja, mke na mume. Huwezi kusema wewe mke wako alafu eti mshahara mke wake wa kwake. Wewe unafikiri mke wangu anakwenda kufanya kazi furaha anaipata wapi? Mimi namtengenezea conducive environment nyumbani kwangu. Nampa hope, namfariji, namshauri.
Vile ndio zinamfanya akafanye kazi apate hela. Mimi nimpe stress uone kama atafanya kazi.
Okay.
Nimpe stress tu, fanye fumania, afanye nini, akija nyumbani simpi amani, uone hata hiyo kazi kama ataifanya. Kwa hiyo mimi, mwanaume yote ana mchango mkubwa kwa mkewe kwenye kupata hizo pesa. Wewe watu wanaosema eti mali ya mwanamke ni ya kwake, basi na mimi leo niamue niseme nisimpe faraja, uone kama hata mali atazitafuta kwa amani.